Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Habibuna Shafiuna Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam, mpenzi mtazamaji unaonitazama hivi sasa, leo ni siku nyingine tena nzuri, siku mwanana, siku ya kuangazia mambo kadha wa kadha. Na leo nina mambo makuu mawili mpaka matatu. Jambo la kwanza, nataka kuzungumzia umuhimu wa kufanya dua. Dua ni muhimu sana katika maisha, na dua ni silaha nzito katika maisha. Mwenyezi Mungu ametuambia tumuombe yeye mara kwa mara, tukikhirishe sana dua, yani tutumie muda mwingi kumuomba yeye Mwenyezi Mungu. Hata yeye ametuambia niombeni nami nitawajibu, fad'uni lastajib lakum. Mwenyezi Mungu anatuambia haya maneno, tumuombe naye atatupa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, sisi kama Maalim Jabbar Herbal Treatment tumeandaa kituo hiki maalum kwa ajili ya kuomba dua, kwa ajili ya kuwafanyia watu dua wenye matatizo mbalimbali, wenye maradhi, wenye hasadi, wenye nuksi, wenye vifungo, wenye vikwazo. Dua hizi zitakwenda kukukwamua juu ya matatizo yako. Dua hizi zitakwenda kukutibu juu ya matatizo yanayokusibu. Kwa hivyo tunakukaribisha ndugu mtazamaji katika kituo chetu, uje ujipatie dua. Na vile vile kama Maalim Jabbar Herbal Treatment tumetoa utaratibu maalum na tumeanzisha ofa maalum ya kufanya visomo kila wiki mara moja, kila wiki kuwafanyia watu visomo. Tumetoa ofa kila siku ya Jumatano tutatibu bure na kufanya visomo bure. Narudia, tunatoa ofa ya kuwafanyia watu wenye matatizo mbalimbali, kuwafanyia dua, kuwafanyia tiba kila siku ya Jumatano bure bila gharama, malipo baada ya mafanikio. Lakini haikatazwi kama utakuwa na sadaka yako utaitoa. Sadaka haina udogo, chochote tutakitoa tutakipokea, ila sisi hatutakuwekea vikwazo kwa nini hujatoa sadaka, tutakufanyia bure. Cha msingi tu kama ni matibabu, kama kuna vifaa, kuna vitu vya kununua, kuna hiki kinatakiwa, kuna ubani, kuna udi, tutakwambia tu bwana, tununulie udi, tununulie ubani, ili tukufanyie kazi yako. Tununulie hiki, tununulie hiki, dawa hizi zinahitajika, vifaa hivi vinahitajika, utalipia tu zile gharama za vifaa, lakini matibabu itakuwa ni bure kwa siku ya Jumatano, kila siku ya Jumatano. Kuanzia sasa ninavyoongea tarehe 16 mwezi wa 4 na kuendelea, kila siku ya Jumatano utatibiwa bure. Ndugu mtazamaji, ni kuombe popote ulipo, utaposikia tangazo hili ama unapoiona clip hii, basi mfikishie na mwenzio na wengine wengi, ili waweze kupata ujumbe huu wapate kukwamuka na matatizo. Tunao mashekhe wengi hapa wa kufanya dua. Siku hiyo ya Jumatano tutakuwa na mashekhe mbalimbali. Mimi mwenyewe Maalim Jabari nitakuwepo, nitafanya dua biidhnillah, na mashekhe wengine wakubwa waliojaliwa karama na baraka, basi tutakuwa nao kuungurumisha visomo. Kuanzia asubuhi tutafanya tiba za madawa ya tiba ya asili, dawa za mvuto, dawa za kuondoa nuksi, dawa za kunywa kutibu maradhi, dawa za kurudisha heshima ya kina baba, kuleta nguvu za kiume na za kike, lakini kutibu fungus, kutibu UTI sugu, kutibu maradhi mbalimbali. Tunatoa hizo dawa zitakuwa ni bure, kutokana na mafuta ya mvuto, unapakaa tu, Mwenyezi Mungu kheri katika biashara yako.
ama katika jambo lako, hii kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Ikifika saa 9 alasiri tunaanza visomo kwenda mbele mpaka tutapomalizia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikuombe karibu sana kwetu katika kituo chetu kinachoitwa Maalim Jabbar Herbal Treatment kinachopatikana nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, halmashauri ya Ilala, kata ya Kivule. Fika Kivule, njia panda shule ya msingi, mwambie bodaboda akulete kwa Hussein Hussein, na hapo utakuwa umefika kwa Maalim Jabbar. Na unaweza ukawasiliana na mimi kwa simu yangu ya mkononi moja kwa moja ya 0713 670 998. Hii unanipata WhatsApp na kawaida, na 0767 670 998. Namba hizi ukinipigia utanipata. Nikuombe ndugu mtazamaji, nipigie ama tuma ujumbe mfupi wa maandishi, sio kunibip. Aturuhusu kubip na ruhusu kupiga na kutuma ujumbe mfupi wa maneno, na tutakujibu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawaomba sana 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 watu wote mje katika kupata ofa hii ya tiba na dua. Na siku za kawaida tunafanya, haina maana tunafanya wiki tunafanya Jumatano tu. Hapana, siku za kawaida tunaendelea kutoa tiba, tunaendelea kutoa huduma hii ya dua na tiba mbalimbali. Kwa hiyo tunawaomba watu wote mnaotutazama muda huu, karibieni Kivule, karibuni sana. Naam, ndugu waandishi wa habari, natoa sasa fursa ya maswali kama mnayo juu ya hoja ambazo mbalimbali nimezungumza. Sasa natoa fursa hizi kwenu, mniulize chochote mlichokuwa nacho. Karibuni.
Mimi swali langu nataka kujua, kwa mfano nina ndugu yangu ambaye ninaishi naye. Sasa yeye ana mashetani, kumleta huku inakuwa ni ngumu. Je, naweza kuja kwa niaba yake au kuna namna gani?
Naam, swali la kwanza nijibu au niendelee kuchukua maswali mengine kama mnayo?
Dua hii au visomo hivi vitafanyika siku ya Jumatano.
Ndio.
Sasa tunajua siku ya Jumatano watoto wanakuwa mashuleni wanafunzi. Sasa kwani wao dua ipo kwa hao haiwahusu hata kidogo, wanafanya matatizo yao au inakuwaje? Sababu Jumatano watoto watakuwa mchana na mchana watoto inakuwaje hao?
Sawa. Swali lingine kama lipo nikijibu nijibu wote kwa pamoja.
Swali lingine hapo, je, hii dua ina ni kwa Waislamu tu au kwa dini zote?
Yeah.
Sawa. Ingine swali lingine hapa shekhe, hiyo Jumatano itakuwa ni muda gani? Saa ngapi? Kuanzia saa ngapi?
Nafikiri naendelea kujibu wakati na nyinyi mnaendelea kutafakari maswali mengine. Nikianza na hii swali la chini kabisa, aliuliza juu Jumatano kuanzia saa ngapi? Kama vile ambavyo nimesema kwenye kipindi kwamba Jumatano tunasema kuanzia asubuhi tutatoa tiba za mitishamba, tiba mbalimbali kwa wenye maradhi na matatizo mbalimbali. Hiyo ni asubuhi mpaka majira ya saa 8. Kuanzia saa 9 na kuendelea visomo ndo vitaanzia hapo na kumalizikia. Kwa hiyo ratiba ipo hivyo kwenye siku za ofa, lakini siku za kawaida masaa 24 siku zote. Lakini swali lingine nasema hii dua ni kwa Waislamu tu au kwa dini zote? Naam, dua hii ni kwa watu wote, Waislamu, Wakristo, wapagani, wasiokuwa na dini yoyote, dua hii anahusika nayo. Kwa hivyo wanakaribishwa, hatubagui dini, kabila, jinsia, wala hatubagui jambo lolote. Swali hilo nafikiri nimelijibu. Lakini dua hii ni siku ya Jumatano. Na siku ya Jumatano siku za kazi tunasema, sio tu kuna wanafunzi wengine wameenda shule, Kuna wafanyakazi. Mimi niseme siku ya Jumatano tumesema kuanzia asubuhi mpaka saa 8 matibabu yanaendelea, na kuanzia saa 9 mpaka kuendelea jioni dua zinaendelea. Lakini kwa wale wanafunzi wote, kwa sababu naamini hawatakuja peke yao, aidha wataletwa na wazazi wao, kuanzia saa 12 ipo ofa, sijasema kwenye clip yangu lakini kwa mkuja swali, ipo ofa, tutatoa ofa maalum kuanzia baada ya swala ya Ishai, baada ya swala ya saa 2, kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ya usiku. Hapa tutakuwa na ofa kwa wale ambao wamekosa muda wa kuja mchana. Wao wanafunzi, wao wafanyakazi, wao wasafiri, wawe wakikosa muda huo mchana, tutakuwa na ingwe ya pili kuanzia saa 2:30 mpaka saa 6 ya usiku. Tutakuwa tunawapa na wao fursa ya kufanyiwa dua na kutibiwa ili wasikose kwa sababu ya muda. Muda sio tatizo. Ukikosa muda mchana utapatikana muda wa ingo ya pili ya usiku. Na ingo ya pili tunaifanya baada ya swala ya Ishai, maana saa 2:30, saa 3 tunaanza matibabu na kufanya dua wa visomo mbalimbali vya watu kufungukiwa ama kufanikiwa. Lakini pia kuna swali lingine anasema, ndugu yangu ana mashetani na nimemwambia kuja naye huku kwenye kituo hataki. Je, nitafanya fanyaje? Utanisaidiaje ili niweze kumtibu ndugu yangu? Naam, swali zuri sana. Unaweza ukaja wewe. Unaweza ukaja wewe tukamfanyia dua kwa kumtilia nia. Kwanza huko alipo tulisema umbali sio tatizo. Huko ulipo tunakufanyia visomo. Mwenyezi Mungu anapokea maombi popote ulipo. Kwa hiyo ukaja kwa niaba yake inawezekana. Tukamfanyia visomo kwa niaba yake hapa hapa ofisini, jina lake tu ukalijua la kwake na la mamake. Hata kulikosa la mamake jina lake analoitika. Tunamfanyia visomo hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kheri na atapona. Mawili, atapona ima atalainika kumwambia kuja kufanyia tiba zingine huku ofisini. Kwa hivyo hilo sio tatizo ndugu mwandishi. Naam, wala afwa minkum. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.